Katika jambo la kushangaza ni ajali ya ndege ambayo ilikuwa ni Air India ambayo ndo kwanza tu inaanza safari, lakini bahati mbaya ikapata ajali, na bahati mbaya zaidi ni abiria wote 242 wamefariki. Lakini habari ya kufurahisha ni kwamba kumeonekana na abiria mmoja pekee ambaye ameweza kusurvive, na abiria huyo kama tunavyomwona hapo ameweza kuonekana kabisa akiwa hoi, lakini ghafla aliweza kusimama na kuweza kutembea kama inavyoonekana. Ni majonzi makubwa sana kwa nchi ya India, lakini pia ni maumivu kwa mmiliki wa Air India. Hii ni serikali ya India ambayo imepata hasara kubwa sana, lakini pia hili ni ajali la ulimwengu mkubwa, lakini pia baraza na namaanisha taasisi ya watu ambao wanamiliki anga, yani watu ambao wanahusika na usafirishaji wa ndege. Ni muda sasa wa kujipanga. Kama nchi kubwa kama India inaweza kupata msiba mkubwa wa watu zaidi ya 240 na kitu, lakini pia kumekuwa na majonzi makubwa sana. Imagine tukio hili likitokea katika nchi ya Tanzania, ni majonzi makubwa sana. Japokuwa ajali za ndege huwa zinatokea katika nchi za Afrika, hapa nazungumzia ajali ya Precision Air ambayo ilitokea Bukoba, lakini hatukuwahi kupata madhara makubwa kama yaliyotokea India. Kwa leo India imepata msiba ambao ni mkubwa sana. Tunasema ni msiba ambao hautokaa kusahaulika, kwa sababu vifo vya watu 242 ni msiba wa kitaifa ama kidunia, kwa sababu kwa aina moja ama nyingine lazima kila familia itakuwa imeguswa na msiba huo, kwani kati ya watu 240 na kitu katika nchi nzima, lazima tu kila mkoa kutakuwa na msiba, kwa sababu people ni wengi sana kwa idadi ya vifo ambavyo vimetokea katika msiba huo. So wewe ambaye haujabonyeza neno subscribe, ni kuombe ubonyeze neno subscribe, kisha like, lakini pia comment chochote kitu gani ambacho tunaweza kuboresha, lakini pia kurekebisha katika channel yetu hii ya 7 Crown Media. Enjoy the moment.
Plane ફાટ્યું? Plane ફાટ્યું? Plane ફાટ્યું? Plane ફાટ્યું? Plane ફાટ્યું? Plane ફાટ્યું?